Nachelea kusema watoto wa mzee Kisaka, mshikeni baba yenu, tieni moyo.
Amina. Hivyo.
Akimwaza mama yenu amwaze kwa njia ya faraja. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Inawezekana alikuwa hata amumtumii vocha, mjue ni mahitaji ya kawaida kabisa, mtumieni vocha ajisikie kadhaa.
Hivyo.
Mimi nimekuwepo mjini, nimekuwepo hapa Ishinde. Tumekuwa na changamoto sisi vijana, tukienda mjini tunajenga mjini, tunaishi mjini, tunaoa mjini, tunapotelea huko. Mimi ni shahidi wa maisha haya. Tukumbuke kuwasapoti wazazi nyumbani.
Hivyo hivyo baba.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Tukumbuke kuwasapoti wazazi, kuwatia moyo. Si walaumu kwamba mwasapoti wazazi, tunakumbushana. Yaani lengo la msiba, lengo la misiba ni kukumbushana baadhi ya majukumu yakiwemo haya, tutie moyo wazazi.
Hivyo. Hivyo hivyo baba.
Lakini sisi ambao tumebaki, Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa zako tia maji.
Ndio.
Sasa mimi nasikitika namna ambavyo tunatia za kwetu maji. Mwingine anaishi na mafundo ya watu moyoni mwake. Wewe ni marehemu mtarajiwa, muda wako hujafika tu. Shehe, ukifika kwa Mungu utamwambiaje? Tuishi kama vile ni wapitaji hapa duniani. Kuna siku najua kuna watu hata hapa wanasema fulani nimemchukia, hata nikimwona natakia utapika.
Hivyo hivyo baba yangu.
Wewe endelea kusema hivyo. Kuna siku ya hukumu yao waka moto ambayo hakuna mtu atakayeweza kukunasua na hiyo hukumu.
Hivyo.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa